Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, karibu tena katika ripoti zetu. Kazi yetu ni sisi ni moja, ni kuhakikisha tunazisaka habari popote zilipo tunakusogezea. As we know, kikosi cha Young Africans tayari kimefika pale Zanzibar ambapo wameanza mazoezi ya moja kwa moja. But good news is ni kuonekana kwa Yao Yao Kouassi katika mazoezi ya Young Africans ambao wameendelea kuyafanya pale Zanzibar. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye almost tunazungumzia mwaka hayupo sawa na kikosi cha, hayuko na kikosi cha Young Africans kwa sababu alikuwa na injury, alitolewa hadi nje kwenye mfumo. So taarifa zinaeleza kwamba kuna mshambuliaji mmoja ama kuna mchezaji mmoja wa kimataifa ataondolewa kwenye system mwanzoni mwa mwezi Januari mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa, and then jina lake litarudishwa tena aendelee kuwatumikia wananchi wa Young Africans. Huyu ni moja kati ya mbavu ambayo ilikuwa ina provide sana magoli na assist hususan kile kipindi ambacho alikuwa anacheza. So ameonekana akiwa mazoezini, lakini ameonekana akiwa kwenye msafara wa kikosi cha Young Africans kwenda pale Zanzibar, kwa maana kwamba yeye anaendelea kujifua. Lakini kitu ambacho inabidi ukielewe ni kwamba Yao Yao Kouassi, pamoja na haya yote anaendelea hataweza kucheza kwa sababu yeye hayupo kwenye system, aliondolewa. So jina lake halipo kabisa. Jina lake litarejeshwa mwezi Januari mara baada ya yeye kupona kabisa na Young Africans kujiridhisha kwamba huyu mchezaji amepona na mambo mengine yatakuwa yanaendelea. Young Africans wako pale Zanzibar, walifika jana majira mchana mchana hivi, na mara baada ya kufika wamefanya mazoezi na today wataendelea na mazoezi until hiyo siku ya mechi itakapofika, wakipiga dhidi ya FAR Rabat, ambapo wao wenyewe wapinzani wa Young Africans watafika hapa nchini kesho siku ya Alhamis. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, asante and bye bye.